Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, jana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliona jinsi wanasayansi walivyowagawa wale wanyama na ndege katika mafungu matatu. Omnivorous, hapa wamemweka mwanadamu na nguruwe, na wakasema sifa yao kwamba wao omnivorous kwamba wanakula nyama na nyasi, yani nafaka. Wakamweka mwanadamu na nguruwe kwamba hawa ni omnivorous. Mwanadamu haliwi, yeye amekuja kuwekwa omnivorous katika kundi hili, na nguruwe naye pia wamekuja kumweka kwenye kundi hili. Ikiwa kama mwanadamu haliwi na nguruwe pia haliwi, yaani hata ile sayansi nayo pia inakataa kwamba nguruwe hafai kuliwa na mwanadamu. Na katika tafiti walizozifanya wamekuja kuona ya kwamba protini zinazopatikana katika wanyama hawa mwanadamu na nguruwe, protini zao ni za hali ya juu kabisa, ambazo mwili wa mwanadamu unakuwa hauzihitaji katika ule ukuaji wa mwili. Lazima atapata matatizo, atapata magonjwa mwanadamu. Kwa hiyo hata sayansi nayo pia inapinga kwamba nguruwe hafai kuliwa. Kundi la pili wakaliita herbivorous. Wakasema herbivorous sifa yao wao wanakula nyasi tu, wanakula nafaka tu, hawali nyama. Na ukiangalia katika fiqhi kwamba wale wanyama wote waliokuwa halali kuliwa na ndege wote waliokuwa halali kuliwa hawali nyama, wanakula nyasi tu, wanakula nafaka tu. Kundi la tatu wakaliita carnivorous, kwamba hawa carnivorous wao wanakula nyama tu, hawali nyasi, hawali nafaka. Katika fiqhi ukija ukiangalia hawa wote wanaokula nyama tu, kuanzia wanyama mpaka ndege katika jamii ya vipanga, hawa wote wanakuwa ni haramu, hawaliwi. Sasa tukasema jana pale ya kwamba juzi ile nikasema kwamba inabidi turudi darasani sasa, ikiwa hoja inayotolewa kwamba hata kuku hata bata wanakula uchafu, ikiwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumharamisha mnyama yule nguruwe na nyama yake nguruwe ni kwa sababu nguruwe nyama ni mchafu na nyama yake ni chafu, na anakula uchafu, anamuambukiza magonjwa mwanadamu. Hoja ikatolewa Mbona kuku na bata nao pia wanakula uchafu, wanakula kinyesi cha mwanadamu? Na kinyesi cha mwanadamu kinasababisha magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu, magonjwa ya matumbo hayo, typhoid na kadhalika na kadhalika, ikiwa ni kulinda afya ya kiwiliwili cha mwanadamu. Mbona na hawa nao pia wanasababisha magonjwa? Mbona hawakuharabishwa? Ndio tukaja tukaona wale madaktari bingwa kina Professor Kendra, Professor Glenn Shephard, Professor E.A. wa Idma, madaktari bingwa wa magonjwa ya wanyama yanayomwambukiza mwanadamu. Katika tafiti walizokuja kuzifanya, wakawakusanya ndege wote waliokuwa halali kuliwa na ndege wote waliokuwa haramu kuliwa, na wakawakusanya wanyama wote waliokuwa halali kuliwa na wanyama wote waliokuwa haramu kuliwa, wakawachunguza, wakawakuta wale ndege wote waliokuwa halali kuliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumba, kwamba ndani ya lile tumbo lao kuna matumbo mengine mawili ya ziada yapo. La kwanza linaitwa glandula, la pili linaitwa gedhara au gadhara. Matumbo haya mawili yanakuwa ni maabara kwao. Mwenyezi Mungu alivyowaumba wale ndege wote waliokuwa halali kuliwa, amewawekea maabara ndani ya matumbo yao. Chochote watakachokula hakipelekwi kwanza katika mashine ya kuchakata chakula, digestive system. Hakipelekwi kwanza kule kitu. Kile walichokula kinachukuliwa, kinapelekwa kwanza maabara, kinakwenda kukaguliwa, na ukaguzi unakuwa ni masaa 8. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia mafundisho ya Uislamu na kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'an Al-Karim, jinsi afya ya mwanadamu ilivyotiliwa maanani. Ukaguzi kilicholiwa ni masaa 8. Kitu chochote kikionekana katika alichokula kwamba kuna najis, sio tohara, kuna kitu ndani yake ni haramu, kina madhara katika mwili wa mwanadamu, hakitoruhusiwa kupelekwa katika digestive system, hakitopelekwa. Kitakachopelekwa katika digestive system, mashine ya kuchakata kile chakula, ni kile kitu kilichokuwa tohara, kilichokuwa halali, ndio kitapelekwa kule kikachakatwa. Kikishachakatwa itapatikana haja kubwa na ndogo, zitatolewa nje. Kile kilichopatikana pale kitachukuliwa, kitapelekwa katika mitochondria. Hiki ni kiungo kinachotumika kutengeneza nishati kwa ajili ya kuufanya mwili wa mwanadamu uweze kunawiri, kurutubika, kustawi na kuwa na afya iliyokuwa njema. Au kiwiliwili cha mnyama kiweze kunawiri, kurutubika, kustawi na kuwa na afya iliyokuwa njema. Itaingizwa oxygen pale, itakwenda kukichoma. Kikichomwa itapatikana carbon dioxide. Carbon dioxide imepatikana kutokana na kitu pale kimeunguzwa. Carbon dioxide itakuwa haitakiwi, itatolewa nje. Kile baada ya kuchoma pale, kuchomwa, itapatikana nishati, ndio itachukuliwa, itaingizwa katika mikondo ya mishipa ya damu ya yule ndege, kwenda kumfanya akue, anawiri, arutubike, awe na nguvu, astawi, awe na afya iliyokuwa njema.
Mlaji atakayekuja kula ndege wa kundi hili, ameshika ule mnofu anakula, anakula nyama iliyokuwa safi, imejengwa katika hali ya usafi, imejengwa katika hali ya utohara, imejengwa katika hali ya uhalali na vitu vilivyokuwa halali. Kwa sababu mwanadamu na yeye akila kitu kilichonajisika, kilichokuwa cha haramu, na yeye pia anapata madhara. Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni katika vitu vilivyokuwa vya halali na vilivyokuwa vizuri tulivyokuruzukuni. Na akasema pia ya ayyuhannasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu. Hapa bila kujali dini yake, anamuamini Mwenyezi Mungu, amwamini Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja, anaiamini Qur'ani, haiamini Qur'ani, anamuamini mtume, hamwamini mtume, maadamu yeye ni mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sheria za dini ya Kiislamu zinakuwa na manufaa pia hata kwa wale wasiokuwa Waislamu, kwao pia zinakuwa na manufaa. Katika swala la siha haliangalii dini. Ndio maana tamko la pili likaja pia, ya ayuhannasu, enyi watu, kwamba watu wote wale vitu vilivyokuwa vya halali, vilivyokuwa vizuri katika kulinda zile afya zao. Mlaji atakayekula ndege wa kundi hili anakula nyama iliyokuwa tohara, iliyokuwa safi, ili na mwili wake pia unatakiwa ukajengwe yule mlaji katika hali ya usafi na utohara. Wakaja wakawachunguza wanyama wote waliokuwa halali kuliwa: ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, nyati, swala. Wakawakuta wanyama hawa wana matumbo kuanzia mawili ndani ya lile tumbo lao na kuendelea, kulingana na ukubwa wa yule mnyama. Hawa wanawaita double or triple cleaning laboratories. Hawa wamewekewa maabara ndani ya lile tumbo lao, kuna maabara vile vile. Hawa sifa yao wanacheua na kwato zao zimepasuka. Nguruwe kwato anazo, lakini hacheui. Watakachokula hawa chochote kile, kwanza kinapelekwa maabara, ukaguzi masaa 8. Kikikaguliwa walichokula kwamba hakina madhara katika mwili wa mlaji, ni tohara, ni kisafi, ndio anakuja sasa anakicheua, kinarudishwa kutoka kule maabara, kinatolewa, kinarudishwa, ndio anakuja kukitafuna kwanza. Usiku ukienda katika banda la mbuzi, kondoo, ng'ombe, unamkuta anakula. Ukiangalia pale chini hakuna majani. Anakula nini huyu? Ni alichokula mchana. Kwanza kilipelekwa maabara kwenda kukaguliwa. Kilipoonekana kwamba ni kisafi, ndio anakuja anacheua, kinarudishwa sasa, ndio anakuja kukitafuna. Akikitafuna kitachukuliwa, kitakwenda kuingizwa katika digestive system, ndio kitakwenda kuchakatwa sasa. Pale itapatikana haja kubwa na ndogo, zitatolewa nje. Akiwa yule ni mnyama, ni mwanamke, ni jike, kile kilichochujwa ikapatikana haja ndogo, Kabla hakijapelekwa katika mikondo ya mishipa ya damu, kuna sehemu pale kuna kitu itachukuliwa, itapelekwa katika mamalia glands kwenda kutengeneza maziwa. Na Qur'ani ikasema maziwa yanapopatikana min baini farthin wa damin, maziwa yanapatikana baina ya choo na damu katika mamalia. Min bain farthin, baina ya choo, wa damin, na damu. Hapo labanan yanapatikana maziwa khalisan, yaliyokuwa katika uhalisia wake, sio maziwa ya viwandani yenye kemikali. Saighan lisharibina, yenye kuteremka kwa vizuri kabisa katika koo la mnywaji, anajisikia raha. Yale maziwa yanapatikana min bain farthin wa damin. Karne ya 7 Qurani inaeleza jinsi maziwa katika mamali ya jinsi yanavyotengenezwa. Toka wamejua habari hii mpaka leo hata miaka 50 bado haijatimia. Qurani jambo hili imelieleza karne ya 7. Sasa kile kingine ndio kitachukuliwa, kitakwenda kuingizwa katika mitochondria. Kinakwenda sasa, itaingizwa oxygen pale, inakwenda kukichoma. Ikishachomwa pale, ndio pale inapatikana nishati. Ile nishati ndio inakwenda kuingizwa katika mikondo ya mishipa ya damu ya yule mnyama, aweze kukua, kunawiri, kurutubika, kustawi na kuwa na afya iliyokuwa njema. Mlaji atakayekuja kula kundi hili la wanyama anakula nyama iliyokuwa tohara, iliyokuwa safi, iliyokuwa ya halali.